Sauti kutoka kanda ya Ziwa jijini Mwanza nchini Tanzania. Majibu ya tafiti kutoka kwa daktari bingwa wa mfumo wa chakula yanatuonyesha kuwa asilimia 40 ya wagonjwa wanaougua vidonda vya tumbo hawaoneshi dalili.
Helicobacter pylori ni mdudu ambaye anasababisha vidonda vya tumbo. Kuna sababu nyingine, lakini hii ni kubwa. Tumeweza kuona, unaweza ukaona tatizo kubwa kiasi gani kwamba mtu hana dalili lakini bado asilimia 40, ina maana kati ya watu 100, watu 40 tayari wana vimelea lakini haonyeshi dalili. Kwa hiyo ana uwezo wa kuambukiza mtu mwingine pia. Lakini wale ambao wana dalili asilimia 60, basi lazima watakutwa na tatizo, aidha ana kidonda, ana michubuko au ana kansa au ana kivimbe kingine ambacho sio kansa. Kwa hiyo ni mdudu hatari sana, na kwa sasa hivi katika tafiti yetu hiyo tumegundua kwamba dawa zimeanza kuwa sugu kulingana na huyu mdudu. Ni kwa sababu watu wanakunywa dawa, anakuwa haelewi, anakunywa dawa hamalizi dozi, mwingine anakunywa dawa ambayo sio sahihi. Kwa hiyo tulirudisha maelezo haya kwa jamii, tukawaambia umuhimu wa kunywa dawa na kumaliza dozi jinsi daktari anavyosema na dawa sahihi. Na pale anapopata dalili mapema, basi harudi kwa daktari aweze kupata huduma.
Bila shaka unakumbuka kisa cha Ngoswe, na hapa amepata washirika. Kumbe watafiti wengi hasa wale waliojielekeza maeneo ya vijijini hutumia lugha ya Kiingereza na wamekuwa hawarudishi matokeo ya utafiti wao.
Sasa tukaona kwamba mwananchi wa kawaida wa Tanzania wengi hatufahamu Kiingereza. Kwa hiyo tukasema ni vizuri nao wale ambao hawajui Kiingereza basi waweze kufahamu. Lakini ya pili, kuna changamoto ni kwamba watu tukifanya research huwa haturudi kijijini kupeleka taarifa. Sasa kule kwenye jamii sasa hivi wanalalamika sana, tunawafanyisha research, tunawauliza maswali, wengine tunawatoa damu, lakini hatuwapi majibu. Sasa kwa jinsi hii basi tumeona changamoto tukienda kufanya tena utafiti huwa wanatuuliza hayo maswali. Tukapata wazo, kwa nini tusiwe tunatengeneza tunazitafsiri hizi Kiswahili tafiti zote zinazofanyika ili wananchi wa kawaida waweze kupata habari hizi. Huu ni mradi wa kwanza, haujawahi kufanyika mahali pokote, na hasa nikimaanisha kwamba kutafsiri tafiti za afya kwa Kiswahili. Huu kwa kweli ni mradi wa kwanza. Nimeangalia kwenye mitandao yote, nimeangalia kwenye Google, sijaona kwa kweli mpaka sasa kama kuna mtu ameweza kuweka mradi wa design hii.
Iwapo mgonjwa wa vidonda vya tumbo hatopata matibabu kwa wakati, hupelekea kutapakaa kwa tindikali mwilini na kusababisha magonjwa ya kisukari, ini, figo, saratani na ugonjwa ukishamiri husababisha kifo. Ronald Sonyo, Daima News, Mwanza.